Mambo vipi? Mimi naitwa Zamilion, niko na mpenzi wangu Naiboy. Tupo kwenye kipindi as a couple Gavoo Media. Tumeandaliwa maswali hapa.
Mbona kimbia maswali?
Sasa tumeandaliwa maswali.
Ah. Vipi siku nakutafuta na kutumia message yangu, jisikiaje? Au ulionaje? Ulitamani kunijibu au utamani kunijibu? Nilikutumia siku ya kwanza kukuambia mambo.
Najibu, mimi huwaga najibu. Najibu ila inategemea na mtu ananiuliza kitu gani. Najibu watu wote. Kwa hiyo sasa inategemea umenijengea mazoea gani?
Hamna, sio wote kwa sababu mara nyingi kwa sababu sikuanza kuwa na namba yako before.
Ndio.
Nilianza kutafuta TikTok, nilikuDM. Si ndio? Siku na kuDM, yani ndio ile na kuDM. Ukaiona DM yangu. Vipi?
Sijui nisemeje. Lakini sikupenda. Nilikuwa nijiuliza huyu mtu atakuwa anataka nini kwa sababu na sababu zangu. Nikajiuliza huyu ngoja nimsikilize. Kwanza nilikuwa na shauku ya kusema ngoja nimsikilize. Huyu atakuwa na shida gani?
Sababu zipi ambazo zilifanya kwanza yani
Siwezi kuziongea ila nilikuwa na sababu zangu.
huwezi kuziongea? Kwa nini huwezi kuziongea kati ni sababu ambazo wewe zilikupa, yani zilikufanya usiwe, yani uwahi kujibu ili utamani kujua nataka nini? Kwa nini usiziseme? Au kiufupi tu ulihisi nini?
Nini?
Kwa sababu umesema walikuwa wanatamani kujua nataka nikwambie nini.
Ndio. Sasa ningeeleza ile hizo sababu siwezi kuzitaja kwa sababu yani nilikuwa natamani kujua unataka nini.
Ila ulikuwa na hamu ya kujua.
Ndio.
Mimi sikuanza kutumia message. Yaani sijui ilikuwaje, lakini niliamua tusema subiri nijaribu kutumia message kama utanijibu. La nilikuwa sina imani.
Ngoja kwanza. Kwamba ulikuja kwangu, yani ulikuwa umeweka bustani ya kwamba mimi niwe mpenzi wako au ulikuwa unahitaji tuwe marafiki?
Vyote of course. Kwa sababu wewe umesimama sehemu mbili. Umesimama, kuna namna umesimama kama rafiki, kuna namna yani mpenzi wangu. Kwa kuna muda hata ukiwa mbali nakuwa na miss hata uwepo wako karibu. Maana hata kuna muda mwingine nikikupigia simu na kupigia simu kirafiki. Nadhani kuna simu zangu nyingi za usiku nikikupigia simu nikianza kama rafiki yangu. Rafiki yangu naambia vipi rafiki yangu, nakasirikaga. Natamani kujua kwa nini ananiita rafiki afu sasa hivi ni usiku? Si ndio? Kwa nini? Kwa nini unakasirika?
Kwani nakasirika? Kwa sababu nakupenda.
Ni sawa unanipenda, najua. Najua unanipenda, lakini kuna namna kwa nikikuita, yani nikianza kukuita rafiki yangu, waga unakasirika.
Sasa rafiki vipi na tushakuwa wapenzi jamani?
Unajua mpenzi anasimama kwenye pande mbili. Anasimama kama mpenzi afu anasimama kuwa rafiki. Kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinanikwaza nisiwe na rafiki wa kumwambia, nikaja nikakwambia wewe. Na pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikakukwaza au kwa rafiki yako mwingine ambao of course wanawake mnakuwa na marafiki tofauti. Unaweza kaenda ukamwambia kitu ila ukatamani pia mimi kuniambia zaidi. Kwa kuna kitu fulani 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 kimenikwaza. Hapo nasimama kama rafiki, afu nasimama kama mpenzi. Unaelewa? Okay. Kwa hiyo kuna vitu gani waga yani kuna namna waga unakasirika kikuita rafiki?
Kipindi gani unachozungumzia yani kuniita rafiki?
Kipindi upo mahusiano, kwa sababu kuna kipindi hata
Sasa unanitaja rafiki na mimi ni mpenzi wako? Kwa nini uniite rafiki? Yaani point ni kwa nini uniite rafiki?
mimi sasa pande zote mbili. Wewe nikuulize swali. Nikuulize swali moja.
Haihusiani, lakini usiku.
Nikuulize swali moja. Mimi na
Usiku nipigie simu kabisa uniambie, unaniambia rafiki kweli? Je, kama uko na mtu
lakini story zangu zako zinajulikana.
amekukamata uko na message zangu anakuambia ngoja nimpigie Zami, Zami tu ni rafiki yangu.
Nilivyokuse
Ngoja nimpigie, unapiga unaanza kuniita rafiki. Naaminije?
unaamini kuwa anaweza kufanya kitu kama hicho?
Hapana, lakini wivu lazima niamini.
Ni sawa wivu, lakini mara ngapi waga unaendaga kwako? Unakuja unanishtukiza hata saa 10 za usiku, saa 12, saa 11, labda unasema tu leo subiri nimtimbie. Afu nikuta nipo mwenyewe. Ni mara ngapi?
Mara nyingi.
Ni mara nyingi. Lakini sasa kwa nini kukuta rafiki unakasirika?
Basi sipendi tu. Basi sipendi, sipendi.
Haupendi. Kwa kwanza leo nikatisha. Sio nakuita rafiki. Sawa, nakuelewa.
Rafiki inategemea, lakini unaniita rafiki kwa muda gani?
Lakini si umesema mimi nasimama, si unasimama sehemu zote mbili? Kuwa kama rafiki pia kuwa kama mpenzi. Au wewe unataka kusimama sehemu moja tu?
Rafiki kwenye mambo, lakini sio kuongea uniite rafiki kwenye mambo. Tunafanya mambo kirafiki. Lakini sio unanipigia simu unaanza kuniita mimi rafiki yako.
Sawa. Nataka nikuulize swali moja. Vipi ukioga kwako? Ukioga kwako, yani ukiwa nyumbani kwako, kwa mfano labda tumeagana, umeenda kwako na mimi nipo kwangu. Kuna vitu gani waga unavihisi kwangu?
Hamna sisi chochote.
Hauhisi chochote. Hauwezi hisi kuwa nakusaliti.
Kuna muda unahisi, kuna muda inategemea.
Unakuwa tu comfortable.
Nakuwa comfortable.
Sio kweli.
Kweli.
Kinakufanyaga nini kuja nyumbani kwangu hata saa 12 asubuhi bila kunipigia simu?
Sijui. Nakuja tu naamua nakuja zangu basi.
Kwa nini unipigie hata simu? Je, ukinikuta sipo?
Basi.
Unafurahia kunikuta sipo? Au unaona ni sawa?
Nakuja ili nikukute na mtu.
Kwa namna.
Mimi nitachagua vya pinki, utachagua vya blue.
Okay, sawa.
Ladies first.
Sawa. Mbona unacheka?
Aya, nasoma. Tukiwa tunaenda safarini, nipo mimi na wewe, nipo mimi na mama yako. Nani atakaa siti ya mbele?
Nataka sita mbele. Wewe utakaa sita mbele.
Kwa nini?
Kwa nini? Sababu ni mwanamke wangu.
Kwa nini sio mama?
Mama anasimama kama mama kwenye nafasi yake, mwanamke anasimama kama mwanamke kwenye nafasi yake. Okay, nakuuliza swali. Ni kitu gani cha ajabu uko tayari kufanya kwa ajili yangu?
Kitu cha ajabu ambacho nipo tayari kufanya kwa ajili yako. Chochote. Chochote, hata chochote cha ajabu, chochote.
Kama kipi?
Kama kipi? Kitu cha ajabu. Hata niibe nikuletee.
Hiyo sio kweli.
Naiba nakuletea.
Hiyo sio kweli.
Sasa kitu cha ajabu.
Muongo. Wewe muongo. Sawa, of course naweza nikakubali.
Kwamba uniamini?
Sawa, nimekubali. Lakini japokuwa sijaamini sana, na nimekubali.
Okay. Kitu gani cha aibu unachokumbuka ulifanya kwa sababu yangu? Kitu cha aibu ulichofanya kwa sababu yangu. Kitu gani?
Sikumbuki vizuri. Kama kuna kitu chochote cha aibu nishakifanya.
Hakuna.
Nahisi hakuna. Au unakumbuka chochote unaweza kunikumbusha? Nishakifanya afu kikawa cha aibu.
Hamna.
Mimi.
Nini unatamani watu wajue kuhusu mimi?
Bwana, kuna vitu vingi sana sana. Vitu vingi. Nikisema niviseme hapa vyote sitamaliza. Kuna sifa nyingi sana. Unatamani kuzijua? Uko serious? Unajali sana. Una heshima. Una upendo.
Kuna namna sitamani hata dakika moja uwe mbali na mimi. Hata ile ukienda kwako najisikiaga vibaya sana, sema tu basi.
Kweli? Unanipiga.
Haki ya Mungu.
Kweli?
Serious. Mpaka sitamani uondoke kabisa. Ndio maana mara nyingi hata ukiniambia upo dukani kwako, nakuwaga chap sana. Nakuja haraka.
Yeah, iwe hivyo daima. Mungu asibadilishe.
Haiwezi. Nimalizie la mwisho. Penda sana.
Nakupenda pia.
Acha nikuulize mimi.
Asante.
Ili ukiambiwa unielezee hata kwa neno moja tu, utanielezeaje? Au utasemaje?
Sina mengi zaidi ya nakupenda. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda ndio nitasema tunampenda sana jamani.
Kweli. Naambia tu kweli.
Si unajua nakupenda.
Sawa. La mwisho.
Nataka kufanya tunafanya game. Okay.
Mbona nitisha?
Una maoni gani kuhusu marafiki zangu? Na kwa nini?
Hao marafiki zako bwana. Sasa nisemeje ila
Sina rafiki, na rafiki, na rafiki mmoja tu.
wait kwanza. Hili swali umeniuliza mimi.
Sina rafiki.
Wait kwanza. Kuna kipindi ulikuwa na marafiki wengi, ukataza kataza ukaelewa. Na una rafiki yako mmoja ambao anajitambua. Na ni mtu ambaye hata kama tukiwa tumekosana, huwaga namshirikisha sana. Ni mtu anayejielewa. Kwa hiyo rafiki yako namsifia, ana ubaya. Hata mkiwa mnaongeaga mara nyingi huwaga nasikiaga maongezi yenu. Mtu ambaye yupo vizuri. Kwa kuhusu marafiki.
Kwa nini?
Of course rafiki yako yupo vizuri, yani sio mtu mbaya au sio mtu mapepe sana. Siwezi kujua kwenye maisha yake private, lakini kwa wewe hana madhara.
Sawa.
Nini hofu yako kubwa katika mahusiano yetu?
Ukiniacha. Nahofia ukiniacha bwana.
Kwa hiyo ndio hofu yako kubwa. Hofu kitu kingine.
Nahofia kupoteza, sitaji kupoteza. Sitaji kupoteza kweli tena.
Kwa hiyo hicho tu unacho nani? Unachofia.
Ipi ni tofauti ya mapenzi na upendo?
Ipi ni tofauti kati ya mapenzi na upendo? Tofauti ipo, lakini sio tofauti kubwa sana. Mapenzi unaweza kuwa na mtu yoyote, ila upendo unatoka kwenye moyo. Yaani unakuwa automatic tu. Ina maana upendo of course, kwa sababu kitu kama upendo yaani ni kitu kinachotoka ndani ya moyo. Ila mapenzi yanaweza kama mimi hata na mapenzi ya rafiki yangu. Yaani rafiki yangu tu nampenda. Ila upendo yani unatoka moyoni kabisa, ndio nampenda mtu fulani na nina upendo naye. Ndio kama wewe. Unaona? So unaona nilivyokuwa na upendo kwako? Okay. Comment au DM. Comment au DM gani ushakutana nao mbaya?
Kutoka kwenye followers wetu.
Comment au comment.
Au DM.
Comment ni nyingi. Comment.
Unasemaje? Eh? Yeah.
Watu wanaongea vyovyote wanavyojisikia. Siwezi kumbuka comment zote.
Kuna moja ambayo ushawahi kuiona hii noma kukwaza sana, au kuna moja ambayo au kuna
Ipo moja mtu alinitukania mamangu.
pole.
Ilinikera sana ile comment.
Ndio hiyo tu ambayo na tulikuwa mimi naye kwenye mahusiano. Ndio ilikuuzi. Tulikuwa tupo kwenye mahusiano.
Umesema tu comment.
Ah no, nimesema comment au DM gani ambayo inakukwaza kipindi mimi naye tupo kwenye mahusiano.
Sijakutana nazo sasa hivi.
Hujakutana nazo.
Sijakutana na comment mbaya kweli.
Kwa zote comment zote ni nzuri.
Zamani zilikuwepo comment mbaya, lakini sasa hivi kweli, kwa sasa hivi sioni comment mbaya sana. Japo zipo, lakini afadhali sasa hivi sio kama zamani.
Kweli.
Ni nini kinafanya niwe tofauti na wasichana wengine uliowahi kuwa nao hapo nyuma?
Natamani kusikia. Kweli.
Swali lauliza.
Okay. Tofauti zipo kubwa na ndio maana nikaachana nao. Of course wewe umekuwa ni mwanamke tofauti sana. Yaani kuanzia kiakili hadi matendo yako upo tofauti. Siwezi kuelezea sana lakini upo tu tofauti. Akili yako ni
Niambie bwana.
Unataka nikwambie?
Sina tofauti hata kidogo inamaanisha.
No, ndio maana nakwambia tofauti ni ipo kubwa sana.
Nataka nijue yani hata moja tu, yani tofauti moja tu.
Okay. Nikiwa labda nina hasira au nikiwa sipo sawa, umekuwa ni mtu wa kunishauri vitu vingi au ni mtu wa kunani wa kuniweka sawa. Na hata kuzungumza ni kuna namna upo sawa, upo yani sio hata niseme, lakini una sifa zako nyingi sana ambazo hata kuziongelea haziwezi kuisha. Yaani poa. Ni tabia yangu gani huipendi?
Hey.
Na hujawahi kuniambia.
Mimi hamna tabia yako. Mimi nimenyooka, hamna tabia yako ambayo sipendi afu nisikwambie. Tabia yako ambayo mimi sipendi.
Ipi
Kwenda kutoka jamani, kwenda kutoka usiku. Sipendi. Yaani sipendi hata kidogo.
Ndio hiyo tu ambayo inakufanya nani.
Sipendi.
Lakini hata nikitoka sana natoka na marafiki zangu.
Hata kama lakini ndo sipendi.
Au natoka na kaka, nakuaga natoka na kakaangu.
Lakini sipendi.
Na nakuaga.
Haya, kwa mtazamo wako ili mahusiano yawe yana nguvu, yanatakiwa yaweje?
Mahusiano ya nguvu.
Yanatakiwa yaweje?
Nataka aje? Au nataka niseme sasampa. Ndio kinafanya mahusiano yawe na nguvu.
Sasa mpa ndio inatakiwa iwepo heshima.
Muhimu. Ah, of course. Mahusiano yawe na nguvu. Heshima, kujali. Yaani vitu ambavyo pia kuwa na kauli nzuri ndio inafanya pia nani mahusiano yaweze kudumu muda mrefu. Wakisubiri na mimi nikuulize, ni kumbukumbu gani unaipenda na hautoisahau maishani mwako?
Kumbukumbu naipenda na sitaki nisahau.
Mpaka unafikiria au ya uongo?
Kumbukumbu.
Eh?
Sina kumbukumbu yote nzuri kwako. Hapo na
Ni sifa gani unazozipenda zaidi kwangu?
Nikija kwako unapika sana.
Napika.
Unapika sana nikija kwako. Ndio maana
Ndo sifa yangu napika.
unapika sana afu unapika chakula kitamu. Nikija kwako na marafiki zangu, yaani kwa rafiki yangu mmoja ni chizi chizi. Akinipigia simu akasema twende tukashemeji tukale. Hata ukimwambia sina nauli akamwambia nitalipa. Bali tu aje kula. Na simu yangu nikwambia naenda kwa shemeji yako, utasikia twende. Hata nikimwambia mimi sasa hivi sina nauli, utasikia tutaenda tutafika. Yaani bora tuje hata kwa mguu ili njaa iongezeke tuje.
Haya bwana.
Hapo nakusifia, unajua sana kupika. Kama utafunga macho na ukaambiwa unitafute nilipo, ni sehemu gani? Ni sehemu gani ya kwanza utaenda? Ni sehemu gani ya kwanza? Ya kwanza utaanza kunishika? Au ni kiungo gani utaanza kukigusa na utagundua ndo mimi?
Mkono.
Mkono upi, wa kushoto au kulia?
Mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto. Kwa nini utagundua kama ndo mimi?
Kidole. Kidole cha mwisho kina kama nani.
Kidole kile.
Kwa nikishika tu hicho kidole cha mwisho nitajua ni wewe.
Okay. Nashukuru. Mbona nitisha?
Ni kitu gani huwa unapenda kufanya mbele yako na hukipendi? Na hukipendi.
Nikiwa labda nataka, labda nipo busy, au labda nipo busy na simu, unavoruka ruka kitandani, unaruka, unaruka, unaruka.
Wewe.
Yaani unaruka afu unataka wote tuwe kama wewe, yaani kwa namna nakuwa nipo busy au nimekaa nimetulia, akili yangu nataka iwe tu sawa. Unaruka, yaani unaruka ruka, unafanya hivi, unanivuta. Kama muda nakuacha kwako nakimbia, nakwambia tu mimi naenda zangu Sinza. Lakini labda tunakuwa nimechoka.
Kweli.
Kweli. Familia yako na mtazamo gani na mimi?
Wanakupenda? Wanakupenda sana.
Nawapenda pia, nashukuru.
Kama leo ingekuwa siku yako ya mwisho duniani ungetamani kuniambia nini?
Lo, hapo sijui nikae sawa kwanza. Yaani sijui hata ningekwambia nini ambacho nahisi kingetosha. Sijui. Ila ningekwambia nakupenda sana hata ninapoenda. Mapenzi yangu kwako hawezi kuisha. Kwa sababu nakupenda sana sana sana. Yaani hicho ndio naweza kusema katika vyote. Hata kama ikatokea nimekufa leo, moyo wangu kila kitu changu, nitabaki nakupenda sana. Ni jambo gani huwa nafanya na unajua silipendi? Ni jambo gani huwaga mimi nafanya na unajua kabisa wewe hulipendi?
Wewe unafanya na yani kuna jambo unalifanya. Wewe unajua kabisa mimi silipendi lakini unalifanya.
Yaani ni jambo gani mimi huwaga nalifanya na najua kabisa wewe hulipendi na mimi nalifanya tu?
Hilo hilo la kutoka.
Unajua kabisa sipendi, lakini nakwambia sipendi, lakini bado unang'ang'ania.
Kwa nini nikiacha kutoka utakuwa unaridhika? Kabisa.
Nitafurahi sana.
Kweli.
Yaani umesikia? Kukuruhusu kutoka sikatai. Lakini sasa nikwambieje?
Usitaki kuoga natoka kila siku.
Punguza. Hamna, sio kila siku ila punguza.
Hamna, kwa sababu mara nyingi waga hata ukioga kwako oga na kuaga na kupigia simu na wakati tunapigiana sana video call.
Unatumia hela vibaya sana.
Kwa hiyo nahisi nikitoka ndo waga natumia na nini vibaya.
Nakujua, nakujua. Una masifa. Unatumia hela vibaya sana.
London. Una hakika waga ndio kinachokukera hicho? Okay. Kuna kitu gani kingine kinakukera sana, kinakuudhi, kinakukasirisha kutoka kwangu?
Hakuna kitu kingine. Hicho tu.
Vipi siku nikikusaliti na ukagundua nimekusaliti?
Nakuacha.
Kwa nahisi
Nakuacha kweli, nikigundua umenisaliti nakuacha. Tena hata nakuacha hujui. Tena yaani nakuacha hujui. Nakuacha bado yaani sijui nikwambiaje, nakuacha bado unanihitaji.
je, vipi ikawa ukagundua kuwa ilikuwa ni bahati mbaya? Na siku
Bahati mbaya, mpaka unamvulia mtu nguo unahisia naye. Hamna bahati mbaya. Mimi sinaga bahati mbaya. One mistake nakuacha.
Vipi siku nikakufumania wewe na nikakuacha?
Uniache, kwani namvulia mtu nguo sina hisia naye?
Na hakika kwa siku kuna nini nikuache?
Ndio.
Siwezi kukuacha.
Kwa nini we?
Inategemea.
Nategemea vipi?
Inategemea ilikuwaje. Ni kuna siku moja hivi nilikuwa wapi? Tulikuwa studio. Ile siku bwana nikawa nakupigia simu. Ulikuwa kwako nahisi. Ulikuwa Goba. Nikawa nakupigia simu. Nikawa upokei. Ulikasirika ile siku. Soka ni sawa. Ile siku ulikasirika? Ile nikamwambia Divoice kwa Zami akasirika. Nakumbuka simu hadi yeye akawa ameongea na, unakumbuka?
Lini?
Ile siku tulikuwa studio kwa Gudi. Kuna kitu ulikuwa umeniagiza nikuletee. Alafu mimi nikawa sijarudi. Kuna soda yako fulani huko napenda kunywa waga na uzaga supermarket kule. Kwa umenipa kaniambia nisaidie kunichukulia, alafu mimi nikawa nimekukimbia. Alafu na ukaondoka kabisa ukaenda Goba kwako. Unakumbuka? Okay. Kama ukumbuki sawa. Ni kitu gani nakipenda sana kwangu ambacho waga mara nyingi sana nakikumbuka?
Kitu ambacho nakipenda.
Hata ukiwa mbali na mimi waga unakikumbuka.
Upendo wako. Unajua kujali sana, unacare. Tofauti na wale.
Lakini nani?
Tofauti na wanyuma. Unacare sana, unajua kujali.
Ndio hicho tu kinafanya muda wote unikumbuke.
Nikiwa mbali na wewe nakumisi.
Kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Samahani lakini ni kosa gani kubwa ambalo ulikutana nalo kwenye mahusiano yako ya nyuma ambayo utamani mimi naye nilifanya? Yaani utamani kabisa hata lijirudie au hata chembe chembe tu.
Kitu ambacho sihitaji kijirudie. Yaani kitu ambacho sikipendi mimi kwenye mahusiano yangu. Mahusiano ambayo hayana amani, yani ugomvi ugomvi, kupigana pigana. Sipendi mahusiano ya kupigana pigana hivyo, sipendi. Yaani sihitaji kabisa ijirudie.
Kwa hiyo mahusiano yako ya nyuma ilikuwa ni mwendo wa nanili.
Bwana, hivi sihitaji, yani hiyo kitu isije ikatokea kwenye maisha yetu. Mambo nimekosea, niite taratibu.
Mi mtu mzima, mtu mzima. Tunaongea tu fresh inaisha. Lakini ugomvi ugomvi sipendi.
Kwa
Sipendi ugomvi.
kumbe mlikuwa kama Wakorea.
Si umeona mwili wangu ulivyo.
Kwa kumbe mlikuwa kama Wakorea, nginja nginja.
Hamna.
Pole lakini mwaya. Okay, maswali tumemaliza tuliopewa. Kuna challenge hapa tumeandaliwa. Subiri tushirikiane na nyie tujue challenge gani tulizopewa. Sasa hapo kuna viduara viwili. Cha pinki na cha blue. Wanakupa cha pinki. Kama nataka kunitisha.
Swali.
Mbona nitisha jamani?
Mpigie rafiki yako wa karibu, umwambie jana usiku ulikuwa naye, ila naye haamini, hebu ongea naye sawa. Sawa, nampigia rafiki yangu. Halo.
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 Mambo.
Poa, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko na watu shoga.
Uko wapi?
Nakwambia nipo na watu
Uko wapi?
nyumbani.
Nataka
Nataka sikia wewe.
Eh?
Nataka nikwambie kitu.
Nini?
Nataka nikwambie kitu.
Eh, niambie.
Jana si tulikuwepo wote.
Eh?
Jana usiku si tulikuwepo wote.
Eh.
Sawa. Umeamini?
Eh, yaani ndio sijakuelewa.
Nakwambia jana usiku si tulikuwepo wote.
Wapi?
Wewe jana usiku hatujakuwepo wote wewe.
Ah.
Namwambia naye aamini, jana tulikuwepo wote, namwambia aamini.
Sasa kwa nini?
Sijui.
Aniamini hadi mimi?
Rafiki ndio kwa naamini.
Edina kaniangusha.
Haoni kama yani kama tu leo rafiki yako kaamua kusema uongo na nilikuwa namwamini. Vipi siku zingine nitaamini kweli ukiniambia unaenda kwa rafiki yako? Na angalikuwa hapa sasa hivi umempigia simu na umemwambia kuwa jana usiku tulikuwa wote, na wakati jana usiku haukuwa naye, ulikuwa na mimi. Sawa. Na tumelala wote. Sawa. Na sasa hivi unampigia simu anakwambia kuwa tulikuwa wote. Na amekubali. Na ametaka kabisa nimpe, yani na amenipa kabisa ile kuniamini. Yaani kuniaminisha kuwa jana usiku mlikuwa wote. Yes, siku nyingine kwa nitakubali na nitaamini vipi kuniambia upo naye? Eti.
Sasa
Wewe niambie tu kwa mfano kama mimi nimempigia simu rafiki yangu kwa 1 2 3 4 5 na amekubali. Na wakati jana usiku sikuwa naye, nilikuwa na wewe. Umepima tu. Umepima tu imani kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na amekubali. Kwani siku nyingine nikwambia nipo na rafiki itakuwaje? Utajisikiaje?
kaongea.
Sio kaongea tu, kuna namna kaongea. Kuna kinamna.
Hakuna. Sasa ananitetea, lazima awe upande wangu.
Siku.
Unajua hata wewe rafiki yako sasa hivi ukimwambia lazima aseme ndio, kwa sababu hapo anajua tayari rafiki yangu yupo kwenye hali ya shida, inabidi kivyovyote niwe upande wake.
Ina maana
Asingeweza, yani rafiki yangu. Si umeona swali lenyewe linasema rafiki yangu wa karibu. Na hapo nimempigia nikiwa katika hali ya kwamba tayari.
ina maana siku nyingine utafanya nisimwamini rafiki yako.
Hapana.
Uaminifu umekufa.
Kweli?
Serious.
Bwana hapana.
Uaminifu umekufa. Je, ungekubali au ungeamini?
Singeamini.
Basi na mimi siwezi kuamini. Kuna kanamna kametoka, kuna kanamna kale kaaminifu kameisha.
Kweli?
Serious. Pole kwa hilo.
Asante.
Okay, nataka nimuulize na mimi nimpe challenge.
Mpigie rafiki yako wa karibu na umwambie jana usiku ulikuwa naye ila Zami haamini. Hebu ongea naye. Rafiki yangu namjua.
Mpigie. Subutu. Mpigie.
Sawa.
Rafiki yako karibu na hapana, huyo sio rafiki yako. Karudi tumsikie.
Inakuwaje?
Sawa.
Kama kawa. Bana, kuna kipengele kimetokea hapa. Sawa. Jana usiku nimwambia Zami nilikuwa kwako lakini haamini. Hebu nisaidie kuongea naye. Jana usiku namwambia Zami kwa nilikuwa kwako. Aamini, nataka unisaidie kuongea naye hapo umnani umwaminishe.
Halo.
Halo.
Shem.
Vipi?
Poa za kwako?
Fresh, tuko poa.
Niko poa tu, jana alikuwa kwako?
Jana tulikuwa wote jana.
Kwanza saa ngapi?
Sema toki hapa.
Eh?
Alikuja si saa 4:30 ile si saa 5.
Akaondoka saa ngapi?
Hii hajaondoka.
Ah.
Naangalia tu movie pale.
Ah.
Tulikuwa na washikaji kibao.
Mko na washikaji kibao.
Wala funga boss.
Sasa tunaenda kufunga kipindi chetu cha The Couple. Tumemaliza. Mimi naombeni mnisupport jamani. Napatikana Sinza Vatican, opposite na Mwela Bar. Nauza nguo za kike.
Nguo za kike na matisheti waambie Wanyamwezi wote waje.
Ya nguo za kike na matisheti. Nguo zote za Kinyamwezi zipo.
Kama hizo zilizovaa nini? Au sio? Ila bosi.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.